Of course, yani mimi lazima niwepo tu kwa sababu mimi ni moja wa walezi wa Country Boy kutokea Rooftop, mimi na mwenzangu John Tojo, umeona eh? Na ndio maana leo tupo hapa kwa sababu ni mwanetu, alikuwa kwenye mikono yetu na tumemtoa, yupo kwenye mikono mingine na tuna hakika ni mikono salama na tunamuombea Mungu na tunamsupport still, na ndio maana tuko hapa.
Watu wanataka kujua vipi, kuna chochote ambacho umekiingiza na ni kiasi gani pia kupitia msanii Country Boy kuja Konde Music Worldwide?
Sisi yani Country tumetoka naye mbali sana mimi na ndugu yangu, lakini mimi sipendi yani ni kuongea ni sana. Mimi naomba nimkaribishe bwana CEO John Tojo, ndo atakuwa na fact nyingi za kuongea zaidi.
Umepata shilingi ngapi bana?
Hela ya kutosha, hela ya kutosha. Ni investment ambayo ilikuwa imejilipa. Kwa hiyo tulifanya kazi, tumepata hela nzuri na tumeona huu ni muda mwafaka aende mikono salama zaidi. Sasa
Bana, mimi napita sana Instagram, comment zimekuwa nyingi. Wasanii watatu kwa wakati mmoja. Anaweza kuwafikisha kweli? Na nyinyi mmeamua kumkabidhi hapo hapo Country Boy ambapo wasanii wameweza kusainiwa wengine wawili ukiachilia mbali Country Boy. Je, wanaweza kufika?
hatuna mashaka kuhusu mkataba wa Country Boy wa Konde Gang. Yuko sehemu salama na tunaamini kwa kupitia resources walizokuwa nazo ataweza kufika mbali. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tulikubaliana kabisa na tumeona ni maamuzi salama kwa Country aingie Konde Gang. Ndio.
Bana, wasanii kuna issue ya kutoka bana. Ninyi pia hilo kwa sababu mmemkabidhi swala kutoka hili linakuwaje? Once akaamua kutoka, vipi mambo ya kuvunja mikataba yale?
Hiyo ni mipango yetu ya mikataba yetu wenyewe. Kwa hiyo yani kama ni wakati wenu ukifika, na hatuombei mabaya hayo kwa sababu hakuna process hizo. Kitu kimoja nikwambie mimi ninachoamini, ukiacha ni kuogopa kwa sababu ni Konde amesaini wasanii wengi kwa mpigo, msanii wetu Country Boy kama Country Boy sisi yani tunamwamini sana. Na tangia tulivyokuwa naye kazi zake alizokuwa anazifanya na watu wote wanajua kabisa shughuli ya Faza wanaijua. Umeona? Tangu tuliponimtoa ni mpaka alipofika ni sasa hivi hakuna mtu asiyejua ni shughuli ya Country kwenye performance, kwenye mashairi makali, kwenye freestyle, yani hiyo ni noma. Kwa hiyo ukiacha yote tunamwamini sana, ni msanii wetu, ni msanii ambaye tuna uhakika kwenye hip hop yeye atafika mbali.
Kwa sababu ndani kuna mambo mengi, kabla hatujakuacha nataka nifahamu hili comment yako, kwa sababu watu wanasema Harmonize ni msanii namba 1 sasa hivi, yupo kwenye chart kuliko wasanii wote Tanzania. PETITMAN, maoni yako kwenye hilo unasemaje?
Mimi yani kiukweli siwezi nikasema ni Harmonize ni namba moja au nani namba moja. Mimi simjui namba moja. Mimi najua tu mziki mzuri. Mimi ukipiga mziki ni mzuri, mimi ni mpenzi wa burudani, napenda burudani. Mimi ukipiga ngoma kali, madude makali, mimi sio kama mimi peke yangu. Vitu hivyo ni vingine vitaongeleka kwa raia kutokana na show na nini na nini na mambo ya YouTube na vitu vingine. Platform zote ni kiujumla ndo zinajumlisha vitu hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema nani namba moja, sina namba moja. Namba moja ni Country Boy.